Amana uitunge kama kutunga nafsi yako. Na Waswahili hukwambia usione zaolea zimeundwa. Tangu ulipomtamani ukatuma wazee wako kwenda kukutakia, alikuwa ashakamilika, wenyewe umemkamilisha. Kwa hivyo usidhani kuwa umetewa wewe ni khadimu kwa kutumikia, aje kukupikia, aje kukutandikia, aje kukufulia. Yale yote yategemea mahaba yako na yeye. Utateza naye iye mpaka afurahi, mpaka akupikie wali wenye mtu kitokea nje asikie harufu wali umepikwa. Hayo yatategemea wewe utamfanyia iye yeye aweze kufanya, si lazima akufanyie mambo hayo, ni mahaba yake. Nyinyi mwanamke ameambiwa litaskunu ilaiha, kazi yake ni kukutuliza wewe, kukupumbaza, kukustarehesha. Umetoka utokako huko na stress zako na tabu, labda kazini huko huko, ukia wewe ukianguka mapajani kwake, kazi yake ni kukupumbaza, si kazi yake kukupikia wala kukutandikia. Sasa wewe utamuonesha nini? Ndio sasa aifunge kibobwe, aifanye podini mzuri, aifanye faluda mzuri, azifanye tambi ziwe tamu. Ni wewe, ni wewe, si mtu mwingine. Kwa hivyo mtunge, ni amana umepoa na umepiga onro hapo, umekubali kuipokea amana hiyo. Kitu kingine ambacho kama nataka kukupa wasia, siku hizi kuna mtindo wa mtu kia nyumbani kumkaribisha sitting room, lete juice, lete chai, kisha meet my wife. Hono ni udayuthi mwanangu, hakuna habari za meet my wife. Wife wako utammeet ni wewe tu, hakuna mtu mwingine kummeet my wife. Maana ziko hizi zijana za yeo zimezokwenda skuli, ule uzungu mwingi mekuati yeye meet my wife. Hakuna, ni udayuthi hono. Mke wako ni milki yako, mali yako wewe tu, hakuna mtu mwingine tena. Jazakumullah alf khair kwa kuja kwenu, na inshallah mutarudi majumbani salama, mupokewe kwa mikono miwili mukiwa na furaha na baraka tele. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.